اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumshukuru Allah ambaye kwamba ametupatia tawfik tukaweza kuja kuswali salatul Jumaa. Ni neema kubwa Mwenyezi Mungu ametupatia na ni haki tuseme alhamdulillah. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu kuna wengi ambao kwamba waliswali Ijumaa iliyopita wakitarajia na leo waiswali, lakini wameelekea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama wengine ni wagonjwa wako hospitali wamelazwa, wengine ni wagonjwa wako majumbani hawawezi kutoka. Kwa hivyo ikiwa mimi na wewe tumeweza kufika msikitini, tuseme alhamdulillah bihadhihi ni'ma. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hii neema ambayo kwamba ametujalia, na neema za Mwenyezi Mungu ni nyingi. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkaamua kuhesabu neema za Mwenyezi Mungu hamwezi kuzitanganya wala hamuzimalizi. Na Mwenyezi Mungu atuambie, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Mwenyezi Mungu amechukua ahadi, tukimshukuru atatuongezea. Kwa hivyo ni kusema alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kabla ya kuingia katika maudhu, tuwakumbushana tuweke nia ya itikaf, ili hizi dakika ambazo kwamba tuko msikitini tupate thawabu za itikaf. Tukiingia katika maudhui yetu leo, tuko katika mwezi mtukufu wa mfungo sita. Ni mwezi ambao kwamba alizaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Ni mwezi ambao kwamba dunia mzima yamsherehekea Mtume sallallahu alayhi wasallama na wamtangaza Mtume sallallahu alayhi wasallama na waelezea tarikh ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Na hii ndivyo inavyotakikana. Mtume sallallahu alaihi wasallama atangazwe kila siku, na ikifika mwezi aliozaliwa atangazwe zaidi. Lakini yatakikana tufahamu ya kwamba mwezi huu huu ambao kwamba twa msifu Mtume sallallahu alaihi wasallama na tuelezea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, mwezi huu vile vile ndio mwezi aliokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mara nyingi, na labda tuweza kusema ni yale mapenzi kutuzidi na mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, takriban mwezi mzima watu huwa wako busy kumtangaza Mtume kwa sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, alivyozaliwa, miujiza iliyotokea. Kwa sababu ya mahaba, hatusemi kwa sababu kudharau ama hatutaki, kwa sababu ya mahaba. Manake mahaba ikikuzidi uweza kufanya lolote na usijitambue. Kwa sababu kwamba tuna mahaba sana ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, labda tughafilika kuelezea kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallama, ambacho kwamba tarikhi Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa mgonjwa Safar mwaka wa 11 Hijri, na akafa mfungo 6, na akafa Jumatatu tarehe 12 ile ile aliyozaliwa. Kwa hivyo mimi binafsi nimependelea nielezee kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallama, na si kwamba napinga kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallama, Bali mimi alhamdulillah katika wale watu wa mbele mbele kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kusoma maulidi, kumtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini baada ya kuona kwamba kuna nafasi kubwa imepotea kuelezea kifo chake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kile anasimama ni mazazi kumsifu, ni mazazi ni kumsifu, hivi ndivyo inavyotakikana. Nikaona afadhali mimi nisimame kwa niaba ya wale wengine ambao kwamba wameshikilia upande wa sifa na mazazi yake, ili nizibe hii nafasi ya kuelezea kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo nitaelezea kwa niaba ya wale wenzangu ambao kwamba waelezea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi nitashika hii part ya kifo ili Waislamu wafahamu pia mautu rasuli sallallahu alaihi wasallam. Khutba yatuambia ya kwamba maridha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa mgonjwa fi awakhiri Safar, mwisho mwisho wa mfungo tano mwaka wa 11 Hijri, iliyowafikiwa na mwaka wa 632 miladi. Hapa ndipo alipokuwa mgonjwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaendelea na ugonjwa na mpaka ilipofika Rabiul Awwal kama alivyozaliwa ndipo alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kanat muddatu maradhihi 13 yawman wa qila 7 ayyam, na muda aliokuwa mgonjwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa ni siku 13, na riwaya nyingine yasema ni siku 7 peke yake Mtume alikuwa mgonjwa na akafa. Hizi zote ni riwaya zimekuja. Wakanat ibtida'u maradhihi, wakana ibtida'u maradhihi, na ilikuwa mwanzo Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa mgonjwa ilikuwa fi baiti zaujatihi Maimuna. Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza kuwa mgonjwa siku ile ashikike kwanza kabisa, ambapo kwamba ndio ugonjwa umemshika wa kufa. Alikuwa yuko nyumbani kwa mama yetu Maimuna radhiallahu anha. Walamma ishtadda maradhuhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam maradhi yake yalipozidi, amebanika, hajiwezi tena. Istadhana zaujatihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaita wake zake wote, na ni wake 9 takriban, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alioa zaidi ya 9. Riwaya nyingine yasema 13, nyingine yasema 15, alafu wawili hawakuwaingilia, na zote ni sahihi. Hii riwaya 13, wake 13 wale walioingilia, 15 kuna wawili hawakuingilia, kwa hivyo wote ni sawa tu. Lakini alipokuwa ni mgonjwa mpaka akafa, akawa yuko na wake 9. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaita, akawaomba ruhusa. Ruhusa ipi? Ayumarradha fi baiti Aisha radhiyallahu anha, nimewaita wake zangu, naomba muniruhusu niuguzwe nyumba mama Aisha. Na huu ndio uadilifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, na ndivyo itakana uwe uadilifu hasatan kwa wale wenye wake zaidi ya mmoja. Kama una mke zaidi ya mmoja, ikifika hali kama hii ama hali yoyote ile ambayo kwamba wote wana haki wakupate, basi washauri. Na masala mengine labda kama kuna mvutano, ni ruhusa waruhusiwa Kiislamu kidini, upige kura, yule atakayekupata kwenye kura ni huyo huyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaita wake zake, akawaambia mimi nimezidiwa na naomba muniruhusu niwe mgonjwa kwenye nyumba ya mama Aisha. Wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaridhika kwamba sawa, tumekubali uende uuguzwe nyumbani kwa mama Aisha. Fakharaja, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka, yuhadi baina al-Abbas ibn Abdul Muttalib wa Ali bin Abi Talib. Akatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam huku ni mgonjwa, upande mmoja ameshikwa na Abbas ibn Abdul Muttalib ambaye kwamba ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, amemshika huku, na upande mwingine ameshikiliwa na Ali, Saidina Ali ibn Abi Talib. Na huyo Abbas ibn Abdul Muttalib ambaye yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbele tutataja kidogo masala ya vita, tutajua alisilimu vipi. Alisilimu kwa miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatta dakhala baita Aisha, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia nyumbani kwa mama Aisha.
Al-Imam al-Bukhari wa Muslim atuambia anna Aisha qalat, Imam Bukhari na Imam Muslim wamepokea wasema ya kwamba mama Aisha asema inna rasula sallallahu alayhi wasallama, hakika mtume sallallahu alayhi wasallam, idha shtaka, anapokuwa asikia vibaya, nafatha ala nafsihi bilmuawidhat, akisoma zile muawidhat, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, kisha akijipuliza na akijipangusa mwili wake. Falamma shtaka waj'uhu alladhi tuufiya fihi, alipokuwa sasa ameshikika na ule ugonjwa ambao kwamba ndio watakufa nao, basi akhadtu anfuthu, mimi ndio kawa nasoma zile sura na nazipuliza kwenye mkono wangu, alafu nampanguza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu Sayyiduna Abdullah ibn Abbas ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud asema ya kwamba dakhalna ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, sisi tuliingia nyumbani kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hina dana alfiraq, wakati kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallama kumefika, manake karibu na kufa Mtume sallallahu alaihi wasallama, siku hizi ambazo kwamba alikuwa ni mgonjwa. Tukaingia, fanadhara ilaina, Mtume sallallahu alaihi wasallama akatuangalia, fadamaat ainahu sallallahu alaihi wasallama, Mtume sallallahu alaihi wasallama mato yake yakatoa matozi, akawa mimi na matozi alipoangalia masahaba zake, na huku ni mgonjwa. Thumma qala, Ibn Abbas atuambia, Abdullah ibn Mas'ud atuambia, kisha Mtume baada ya kuwa mato yake yatiririka matozi akatuambia ya kwamba marhaban bikum hayyakumullah awakumullah nasarakumullah. Akawa atupongeza na atukaribisha akituombea dua ya Mwenyezi Mungu kutupatia nusra, kupata nusra ya Mwenyezi Mungu, Mungu kutuhifadhi, Mungu kutuliwaza. Kisha baada ya kuombea dua akawaambia wa usikum bitaqwallah, na wahusia masahaba zangu kwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inni lakum minhu nadhirun mubin, mimi kwenu nyinyi nimetoka Mwenyezi Mungu ni nadhir mubin, ndio kazi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenileta niifanye. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa bado aendelea kuzungumza na maswahaba kama Abdullah bin Mas'ud anavyotuambia, akawaambia maswahaba ya kwamba alla ta'lu ala Allahi fi biladihi, na watahadharisha musifanye ujeuri kwa Mwenyezi Mungu kwenye ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam haya ndio maneno ambayo kwamba yazungumza, na huku ni mgonjwa na ni ugonjwa ambao kwamba atakufa nao. Awaambia maswahaba msiwe na kibri juu ya ardhi ya Mwenyezi Mungu, bali muwe ni watu wanyenyekevu, watu ambao kwamba hamutaki ujeuri wala kibri, muwe ni watu ambao kwamba ni mutuin mutawadhiin wa ibadihi. Angalia vile Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia maswahaba, msifanye kibri kwenye ardhi ya Mwenyezi Mungu wa ibadihi, na msiwafanyie kibri waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe binadamu mwenzako ni kama wewe, kwa nini umfanyie kibri? Kwa nini umdharau? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia maswahaba, msifanye kibri kwenye ardhi ya Mwenyezi Mungu na msiwafanyie kibri waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwama una tabia ya kibri, ujue waenda kinyume na wasia wa mwisho wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akawaambia waqad dana al-ajalu warujuu ila Allah, ajali imefika na kurudi kwa Mwenyezi Mungu tayari, wakati umeshafika. Faqra'u ala anfusikum wa ala man dakhala fi dinikum ba'di minni salam wa rahmatullah, jitoleeni salamu kwenye nafsi zenu Na kila ambaye kwamba atakuja katika Uislamu, atazaliwa katika Uislamu, ataingia katika Uislamu, nitoleeni salamu zangu, mwambieni Mtume sallallahu alaihi wasallama awasalimu na juu yenu wewe amani na rehema za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hizi ni salamu zatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama mpaka kwetu pia zimefika, kwamba Mtume alitutolea salamu siku ya kufa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya kuwa ameona amebanika, hawezi tena kuenda kuswali ama kuswalisha, akatoa oda ama amri, akasema ya kwamba muru Aba Bakrin an yusallia binnas, mwamrisheni Abu Bakar aswalishe watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoa oda hii, na vile vile ni katika ishara ya kuonyesha kwamba baada ya yeye atashikilia ni Sayyiduna Abu Bakar. Alipotoa amri Mtume sallallahu alaihi wasallam, mama Aisha akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Aba Bakr, hakika Abu Bakar rajulun raqiq dhaif, usimpatie nafasi ya kuswalisha, ni mzee. Manake Sayyidina Abu Bakar babake Aisha radhiallahu anha amwambia Sayyidina Abu Bakar ya kwamba ni mtu dhaifu, akiingia kibla akikumbuka wewe atalia, hata watu hawatosikia ile Qur'ani anayosoma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mwambieni Abu Bakar aswalishe. Mama Aisha bado ampinga Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuonyesha kwamba Sayyidina Abu Bakar ni mtu dhaifu, moyo wake ni dhaifu, si kwamba ni dhaifu hana imani wala hana nguvu, ni shujaa mkubwa, lakini moyo wake manake ni mtu ambaye kwamba mara moja matozi yamtoka, atalia, watu hawasikia hata hiyo swala yenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwangalia Mama Aisha akamwambia, innakum sawahibatu Yusuf, wanawake nyinyi ndio wale wale waliomfanyia vitimbi Nabii Allah Yusuf. Kwa hivyo mimi siwezi kukubaliana na wewe, mwambieni Abubakar aswalishe. Sayyidina Abubakar akapelekewa ujumbe ya kwamba aswalishe. Washtadda alalamu birrasuli sallallahu alaihi wasallama, na utungu na magonjwa yakazidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Fa amara nisaahu, Mtume sallallahu alaihi wasallama akaamrisha wake zake ayasubbu alaihi alma, wammiminie maji, kwamba homa ile imembana, wamimine maji. Na hii ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, haswa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia alhumma min fayhi jahannam faabriduha bilma. Hii ni homa yasababishwa na vuke la moto Jahannam kule kukiwaka kisawasawa, moto ukiwa ni mkali zaidi ndio yaleta homa duniani. Kwa hivyo faabriduha, itulizeni homa bilma, kwa maji. Mtu akisikia homa akijimwagia maji homa yatulia. Tofauti na sasa ukisikia homa basi usiguse maji ubaridi bwana mwenyewe, la, tofauti sivyo kabisa. Ukiosikia mwili wako una homa jimwagie maji, ile presha ya joto na nini zitapungua, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakawa wake zake wamiminia maji. Wa baada an intahat nisau rasuli sallallahu alaihi wasallama, baada ya kumaliza wake za Mtume sallallahu alaihi wasallama kummiminia maji, kharaja ila nnas, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa kidogo amepata nafuu kwa sababu ile joto limepungua, lakini mwili bado wamuuma. Akatoka kwenda msikitini, huku asiban ra'sahu, ameshikilia kichwa chake huku asikia maumivu. Akaingia msikitini hatta jalasa ala asfali mimbar, hatta jalasa ala asfalil mimbar. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya ugonjwa akifika kwenye mimbar hakuweza kupanda juu zaidi, akakaa kile kizingiti cha chini kabisa, ile ya kwanza daraja, kidaraja cha kwanza kile, akaketi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakana awwalu ma dhakara ba'da himdillahi wathanai alayhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza alimuhimidi Mwenyezi Mungu na akamsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza aliyolitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumaliza himdi na kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dhakara ashaba Uhud, akawataja watu wa Uhud, akataja wale waliokufa katika vita vya Uhud. Fastaghfara lahum, akawaombea msamaha. Wadaa lahum, akawaombea dua. Wa akthara dua, na akafanya wingi wa kuombea dua, kwa sababu Vita vya Uhud vilikuwa ni vita vizito sana. Vita Waislamu walipata tabu sana, lakini walipata tabu hii baada ya kukhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hatuwezi kuwalaumu kwa sababu binadamu, kullu bin adam khata. Kama walifuata mpangilio wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa tayari wameshashinda, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda vita vya Uhud, amara 50 rumatan, akaamrisha watu 50 wenye kuachilia viembe vile wapande juu ya jabali, akawaambia msishuke, in ghalabna au ghulibna, tukishinda ama tukishindwa ketini hapo hapo, hakuna kushuka. Na mkubwa wao alikuwa amiri wao ni Abdullah bin Jubair kama sitakosea. Sasa watu wakapigana, Makureshi wale makafiri wakashindwa, wakakimbia. Wale jamaa walipoona jamaa wameshakimbia na Waislamu wameweza kuta ghanima, wakakhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakateremka kwenye jabali. Walipoteremka kwenye jabali lile, huku Khalid bin Walid hajasilimu bado, ndiye mkubwa wa jeshi la makafiri, akawaona wale wameshuka na wale ndio ambao kwamba watupinga sisi tusirudi kule. Pale pale wakarudi, wakawazunguka Waislamu, wakawachapa vibaya sana. Sasa watu walikufa kimasikitiko, na walikufa baada ya kuwa wameshashinda. Na asli ya vita hivi vilisababishwa na vita vya Badr, kwa sababu katika vita vya Badri kwa hakika makafiri walichapwa kupita kiasi. Vita vya Badri vilikuwa vizito sana, wakaja malaika kuja kuwasaidia Waislamu. Masahaba wengine wakaenda kusoma tarikhi na sira, wakawaona haswa watu wamefunga vilemba vya green wapigana, ambao kwamba ni malaika kwenye Qur'ani wametajwa. Sasa makafiri wakafa wengi sana, haswa Hindu, jamaa zake wengi walikwenda katika vita vya Badri, ndio wakapanga vita vya Uhud. Ukaenda kusoma tarikhi utaona katika vita vya Uhud imeandikwa vita hivi ni al-akhdhu bithari, ni kulipiza kisasi. Vita vikapangwa, kina Hindu wakapanga vita kulipiza kisasi, vikapangika sawa sawa, japokuwa walishindwa, lakini walikuwa wamejipanga sawa sawa. Katika matungo ambayo kwamba alikuwa na Hindu, alipanga kafiri mmoja ambaye kwamba ni Wahshi, japokuwa baadaye alisilimu. Akamwambia Wahshi, kazi yako wewe ni kumtafuta Hamza alipo umuue, usifanye lolote wewe, usisubutu kumchapa mtu yoyote katika Waislamu kwenye hivi vita, wewe dili na Hamza tu. Na Wahshi alikuwa ni hodari kwa kusukuma mikuki, na Tabani alifanya kazi yake. Vita vaendelea, akawa mtafuta Sayyiduna Hamza, na Sayyiduna Hamza chapa akata watu vikosi, huku kumbe Wahshi amlenga tu, amtafutia chance na nafasi. Alipoipata tu kitu, karusha mkuki kamungia tele na Sayyidina Hamza chini. Sayyidina Hamza, kwa sababu katika vita vya Badri Sayyidina Hamza alifanya kazi kubwa sana, aliwaua makafiri sana, hasa watu wa Hindu takriban wote waliuawa na Sayyidina Hamza. Hindu akawa na utungu sana, akamwambia Wahshi, mtafute Hamza alipo mpaka ummalize, usifanye jambo lingine. Sayyidina Hamza akaanguka. Vita baada ya kuisha na Waislamu wameshindwa, baada ya kuwa walikuwa wameshinda, Hindu akawa bado ana matungu. Akaja mpaka kwa Sayyidina Hamza, akimwangalia Sayyidina Hamza yuko chini amelala, amekufa. Sio kwamba amelala usingizi, amekufa, lakini bado, maana yake kwa wakati mwingine utakuwa una chuki na mtu hata akafa utaona bado huyu hajakuwa lolote. Ndio utasikia pale mtu labda amekufa mtu ana chuki na yeye, asema afe zaidi, aende mwana kwenda wala asirudi. Atarudi vipi na ameshakufa? Lakini umuombea dua asirudi. Wote ni matungu na zile chuki ambazo kwamba uko nazo. Akamwita Wahshi, akamwambia Wahshi, maziquhu uridu kabida, pasue, unataka kutafuna ini lake ndio pressure itaisha. Amekufa lakini bado mimi nina chuki na yeye huyu, mpasue, nataka ini nilitafune. Wahshi akaja akapasua kifua cha Saidina Hamza kama mtu anavyopasua ng'onda vile, akapasua pap, ini likatolewa. Hindu kama tungu akatukua ini lile akalitafuna, tafuna ini huyu kwa litema, atafuna vipande vipande atema. Lakini kwa bahati mbaya ama pia ni mzuri, vile vipande vya ini vingine viliingia katika tumbo la mama Hindu. Yeye hakulitafuna kulimeza, alitafuna kwa matungu na kulitema, lakini kuna vipisipisi vilipenya akavimeza. Na ulama wasema Hii ndio sababu kubwa ya Hindu kusilimu. Hindu alisilimu baadaye, na sababu kubwa ni kwamba alikuwa amemeza vitembetembe vya maini vya Saidina Hamza. Sasa ikawa ni haiwezekani afe kafiri, kwa sababu akifa kafiri atakwenda kuchomwa. Akichomwa kwenye tumbo lake kutakuwa kuna viini vya Hamza vachomeka, na yule ni sahaba. Ndio ikawa ni sababu ya hidaya kusilimu mama Hindu. Ni masala marefu haya. Kwa ufupi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaombea masahaba waliokufa Uhud dua kwa wingi sana. Kisha akawaambia masahaba zake, ayuhannasu, enyi watu, balaghani, imenifikia mimi, annakum, kwamba nyinyi, takhafuna min mauti nabiyikum, mwogopa kifo cha mtume wenu. Je, kuna nabii yoyote ameketi milele hata mimi nikae milele kwenu? Inni lahiqun bi rabbi, mimi naenda kukutana na Mola wangu. Wa antum lahiquna bi, na nyinyi mtakuja kukutana na mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallama kisha akawahusia bil khairi wal mahabba wal ittihad wa silati rahim, akawahusia washikane, wapendane Waislamu na kuunga kizazi. Wa huwa fi ashaddi halati almaradh, na hapo azungumza huku maradhi yamembana na amekaa chini kabisa katika kizingiti cha mimbar. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallama akamaliza maneno yake akaondoka. Tarikhi yasema hii ndio ikawa khutba ya mwisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falam yas'ad al-minbara ba'da dhalika al-yawmi, hakupanda tena mimbar baada ya siku hiyo, ikawa ni kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akawaambia masahaba, ayuhan nas idha ana mutu, mimi nitakapokufa, waghassaltumuni, mukaniosha, wakafantumuni, na mukanikafini, fatrukuni saa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanga programu ya kuswaliwa salatul mait, akaambia mkisha kumaliza kuniosha niacheni jisaji zima kwanza ndani ya chumba changu. Wala yadkhul alayya ahadun, asiingie mtu yoyote. Baada ya kumesha niosha tokeni muda wa saa mzima asiingie mtu. Kisha akawaambia li anna awwala man yusalli alayya, mtu wa kwanza atakayenisalia baada ya kufa mimi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiye ataniswalia. Thumma Jibril, thumma Mikail, thumma malakul maut. Akawaambia masahaba hawa kwanza Mwenyezi Mungu, Jibril, Mikail, malakul maut, kwanza wao wataniswalia. Wakimaliza, falyadkhul alayya ahlu baiti, waingie kwangu mimi watu wa nyumbani waniswalie. Arrijal, waume kwanza, kisha wanawake. Thumma baada dhalika alaqrab falaqrab, kisha baada hapo waingie wale wa karibu zaidi, karibu zaidi, mpaka nyote mmalizike masahaba. Kisha akawaambia wala tusallu alayya biimamin, msiswalie na imamu. Hii ni katika khususiyati za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maiti yote kiswaliwa kuna imamu mbele, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba hakuna imamu, mtu aingie aswali ende zake. Mama Aisha asema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi nyumbani na akalala. Mara akishtuka hivi akamwona Jibril waqifan bijiwarihi, Jibril amesimama kando yake. Faqala Jibrilu, Jibril akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, arsalani Allahu ilaika, Mungu amenituma kwako. Wa hadha malakul maut, na huyu ndiye mwenye kutoa roho malakul maut. Waqafa ladayka, aliyosimama mbele yako. Thumma taqaddama malakul maut, kisha akatangulia malakul maut. Waqala ya Rasulullah, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, ewe Mtume wa Mungu, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, arsalani ilaika, amenituma mimi kwako, wa amarani, na ameniamrisha, anutiaka, nikutii katika kila ambalo kwamba taamuruni, utaniamrisha. Idha aradta almauta, kama wataka kufa, qabadtu ruhaka, nitaitoa ruhu yako. Wa in aradta khuludan, na kama wataka kuishi milele duniani, khalladaka Allahu, Mungu asema atakuweka milele. Faamurni bima shita, niamrishe lile ambalo kwamba walitaka. Fanadhara Rasulu sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwangalia Jibril, na katika kumalizia naona wakati umeisha na kuna mengi yalitokea, lakini tutakatakata tukipata time wakati mwingine tutaelezea. Jibril akamwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwangalia Jibril, Jibril akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, yewe Mtume Mwenyezi Mungu, laqad tala shauqullahi ilaika, mapenzi ya Mwenyezi Mungu yamekuwa marefu, yamechukua muda mrefu, ataka kukutana na wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Jibril, wa ana qad ishtaqtu ila liqa'i llahi ya Jibril, na mimi nina mahamu nitaka kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu. Aqbil ya malakal mauti, ruhusa, ewe malakal mauti, fanya kazi yako. Fa aqbala malakul maut, malakul maut akakabili kumtoa roho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wastadhana Jibril lilkhuruji, Jibril alayhi salam akaomba ruhusa atoke, amwache malakul maut afanye kazi yake. Waqala assalamu alayka ya Rasulullah, salamun alaykum ahlal bait wa rahmatullahi wa barakatuh. Akapiga salamu Jibril akatoka na akamwacha malakul maut kufanya kazi yake. Thumma qala Jibril kullu nafsin dha'iqatul maut. Fansarafa Jibril, Jibril akaenda zake. Wajalasa malakul maut inda rasi rasuli sallallahu alaihi wasallam, malakul maut akakaa kwenye kichwa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huku anadi ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Hapo ikanadiwa roho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba itoke. Ni masala marefu, lakini wakati hautoshi, na kama tutaendelea pia tutakuwa tumefanya taklifu kwa watu. Tukipata wakati mwingine tutaelezea, kwa sababu baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna mambo kadhaa yalitokea. Kuna watu walifanya wazimu haswa, mmoja wao ni Saidina Umar, akisema mtu akisema Mtume amekufa sallallahu alaihi wasallam na mtamkata kichwa. Wengine wakawa mabubu hawazungumzi, wengine pale pale walianguka kwa wagonjwa ndio wakafa kabisa pia wao. Wengine wakakaa kina Saidina Ali. Saidina Ali katika wale waliokaa akahawezi tena kusimama, akisimama tetemeka yuanguka. Mambo mengi yalitokea baada ya kifo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu ya wakati tutakoma inshallah, tukipata nafasi wakati mwingine tutaelezea yale yaliyotokea baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.